Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwenye watu kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Mange Kimambi baada ya kuachana kwamba hawa wanawake wa Ethiopia, Sudani na mataifa mengine ya huko mpaka wengine wanadai kwamba mpaka Misri, kiukweli wanawake wake si wa kuwazoea, kwamba kama ni Mtanzania ambaye unatamani kuwa na mwanamke kutoka Sudan, basi ukikutana naye basi utapata changamoto kwelikweli na utaamua kurudi kwa Watanzania. Ni baada ya kuonekana kina Diamond Platnumz wanaonekana kuwataka watoto wa kike mpaka wanasema kwamba wako tayari kwenda Muhimbili. Mange Kimambi alikuwa amekaa kimya. Mange Kimambi ambaye ni mjuzi wa kila kitu alikuwa amekaa kimya, kila mmoja akaanza kuongea la kwake, mara mimi nataka hiki, mimi nataka niende Muhimbili, mara watoto ni wazuri. Yes, of course watoto ni wazuri. Mange Kimambi mwenyewe ana appreciate kwamba kwa sura wale watoto ni wazuri, lakini pia nywele wako vizuri, ila changamoto zinapokuja ni kwenye maswala ya maumbile, yale maumbile yao ya huko chini. Kwa hiyo ndio inakuwa ni changamoto sana kwa hawa watoto wa kike, kwa maana unakuta wamefanyiwa vitendo ambavyo si vizuri, unakuta wamekeketwa yani, wamefanyiwa nini, ni tohara, lakini sasa ni mtoto wa kike amefanyiwa vitu kama hivyo. Sasa mwisho wa siku inakuwaje? Sasa Mange Kimambi ameweza kutoa yosi na kusema kwamba jamani, asilimia kubwa wanawake hao wako hivyo. Na kuna watu wengine pia wamekuja kuwa kama mashahidi wakisema kwamba mimi nina rafiki zangu huku Dubai, wanatokea katika nchi za Sudani. Of course ukiangalia wapo hivyo. Kuna mwingine anasema kwamba mimi rafiki yangu yuko huku, tupo naye huku Katari, yupo hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa watu wengi wameconfirm na kusema kwamba jamani, kwa kweli wanawake wa Bongo ni wazuri. Na kuna mwanaume mmoja hapa anajiita J, anaitwa J, Jailad, Gerald manake, lakini ameandika Jailad. Yeye amekuja akisema kwamba of course alisha kudate na mwanamke Msomali, alikuwa pia katika situation kama hiyo hiyo, kiukweli hakuenjoy, ikabidi aachane naye. Kwa hiyo anachokiongea Mange Kimambi ni ukweli kabisa, wala siwezi kumpinga. Kwa maskini asikubishi, mimi nishakutana na Salima Msudan, leo nimekoma mimi kwa walai, siwezi kurudia tena kwa kudate na mwanamke ambaye anatokea nchi za huko. Kwa hiyo unatuhakikishia na unataka tuamini kuwa tutaku kama sasa kwa nini wanafanyiwa hivyo jamani? Mbona watoto wazuri alafu wanawanyima haki zao za msingi? Yaani kiukweli mimi sijapenda. Wasema ukweli, nafanya kazi na moja wa Eritrea, aliniambia hana hicho kitu, mimi hichi changu cha kutengenezwa na mzungu ni vile na enjoy, I can't imagine. Kwa kweli mimi najisikia vibaya kweli kweli. Kama nilikuwa nasubiri kwa hamu muda wangu ufike, maana wanawake kama hawa tunawasikia tu kwa wasanii, sasa wamesogea karibu yangu, sasa itafanyeje mimi? Wasema Damange wanasema kweli, moja wa hawa wanafunzi wa Sudan nipo naye hapa. Kikweli nimeona alivyo kwa kweli ulichokiandika na alivyo ni vitu viwili kabisa ni vitu viwili tofauti. Okay? Wanasema kwamba Mange Kimambi hata iweje kwangu yule mwenye miwani nishamuwahi. Wanasema kwamba msituchagulie vya kupenda na sisi tunataka changamoto mpya. Kuhusu maumbile yao sijui sivi nini, sio kesi zetu. Bora nijue tu ni kuzagamua mtoto. Mbona mnasema tawala atoke tujaribu mpinzani? Kwa hiyo naombeni na mimi mniache. Hawa watoto mimi nimewaelewa hata kama mtasema nini. Wasema kwamba da kashafikiwa dada wa taifa hii taarifa, basi tumekwisha. Kwamba taarifa imefika kwa dada wa taifa, basi tumekwisha. Kwa hiyo maana yake hapa naamini kwamba taarifa ikishafika kwa dada wa taifa, tayari ndo tunasema kwamba ni final say. Hakuna sehemu nyingine tena ya kwenda. Hakuna sehemu nyingine tena ya kwenda. Wasema kwamba Mange Kimambi, sisi hatuna shida na hayo maumbile yao, tunachotaka sisi ni kuoa pisi, maana hata hapa hapa Tanzania kuna wadada wa hivyo wengi sana, wapo wengi tu, makabila mengi yanafanyia hivyo. Sema tu ni kwa vile serikali haijatilia mkazo.
Okay, serikali inatilia mkazo kwa watu ambao wanafanya vitu kama hivyo, lakini Bongo tu tushakutana nao wengi. Unakuta mwanamke ana sura ya kawaida, sio mzuri, lakini kafanywa kitu kama hicho. Sasa leo hii nipate mwanamke mzuri kama hawa wa Sudan, eti kafanywa kitendo kama hicho ndo nimwache? Hapana. Niko tayari kwa namna yote ile niendelee kuwa naye na nisimwache hata siku moja. Kwa hiyo hapa nakwambia kwa sababu kuna wanawake wengi tu wa Tanzania pia ambao wamefanyia kitu kama hicho. Unakuta mwanamke ambaye kafanyia kitu kama hicho halafu hana uzuri kama yule mwanamke wa Sudani ambaye tunamuona. Kwa hiyo anasema kwamba ni kwa nini sasa yeye aachane na yule, aache kufocus na yule mtoto, aanze tena kuongea vitu vingine ambavyo hata havina maana, kwamba oh, mimi siwezi kudate na mwanamke wa hivyo. Hapana, anakwambia yeye yuko tayari kwa lolote. Anasema kabisa Mange Kimambi ulichokisema ni ukweli. Nina marafiki zangu kama watatu huku Arabuni, wote wamefanyiwa hivyo. Yaani nilikuwa nawauliza kwa nini, wakasema kwamba wenyewe pia hawajui. Sometimes wanazaliwa hivyo hivyo. Hadi walikuwa wananishangaa mimi maumbile yangu jinsi yalivyo. Yaani wao ni kama vile eti shimo la panya. Da, mse, kauli mbaya kweli kweli. Lakini ndio hivyo, mtu anakuambia akutukanaye hakuchagulii tusi, lakini huyu hapa hajatukana, alikuwa anaelezea jinsi walivyo hawa watu. Mange Kimambi amesema, na yeye pia anajazia kwamba of course Mange Kimambi ulichokisema ni cha ukweli kabisa, wala sio uongo. Ulichokisema ni ukweli wala sio uongo. Wanasema kwamba mbona kama vile hata mbona hata eti mbona kama vile hata wewe Mange Kimambi umefanyiwa vitu kama hivyo. Mbona kama vile na wewe umefanyiwa mambo kama hayo. Haya bana, wasi kwamba jamani, hata mimi nataka wa hivyo hivyo waliofanyiwa hivyo. Kwa hiyo msishauri chochote. Najua nyewe Watanzania mmeshapata wivu, mnaumia kusikia kwamba tunataka kwenda kwa wanawake wengine tupate changamoto mpya, lakini ukweli ni kwamba tunataka hata kama umefanyiwa nini, kikubwa tunataka mwanamke awe ni mpya tu. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Komenti yako hapo chini, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye tena.